Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, bado tupo katika parokia hii ya Bikira Maria Malkia wa Rosari Takatifu hapa Chunya, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Na siku hii ya leo basi tuko na wanahabari wenzangu Mbughi TV pamoja na Mufiripi Media. Tuko hapa tuhakikisha kwamba kila ambacho kinajiri katika maeneo haya, viwanja hivi vya parokia ya Chunya kinakufikia au vinakufikia popote pale ulipo. Na siku hii ya leo kulikuwa na adhimisho la misa takatifu ya daraja takatifu ya upadri kwa mashemasi takribani 9 wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Na pembeni yangu niko na mmoja wa mapadri wapya kabisa ambaye ananukia nukia mafuta matakatifu ya Krisma. Tuko naye hapa, atakwenda kujitambulisha na kujielezea ni namna gani amefikia katika wito huu wa upadri. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwanza nikupe hongera sana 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 kwa hatua hiyo ambayo umefikia.
Asante sana, nashukuru sana.
Labda utuambie kwa faida ya watazamaji na mimi mwenyewe mtangazaji, ilikuwa ni ngumu kiasi gani kujongea altari ya Bwana mpaka siku hii ya leo ambapo tunashuhudia makuu ya Mungu yakitendeka katika parokia hii na Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya?
Kwanza kabisa ndugu yangu mpendwa wa mtangazaji pamoja na watazamaji na wasikilizaji wa Jugo Media, Mbughi TV pamoja na Fili na Wakristo wote na watu wote wenye mapenzi mema, nasema asanteni na niwasalimu katika jina la Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na kabla ya kulijibu swali lako, kwanza naomba nifanye mambo mawili.
Ndiyo. Karibu.
Jambo la kwanza ni kujitambulisha.
Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Ndugu Dominiki Hilali Mbugi wa shirika la Ndugu wa Francisco wa Kapuchini Tanzania.
Ndiyo, hilo la kwanza.
Hilo ni la kwanza.
Ndiyo.
Jambo la pili, kabla ya kujibu tena swali lako, naomba uniruhusu kutoa shukrani.
Kabisa kabisa ni jambo la msingi.
Ya kwanza ni shukrani kwake Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake hadi siku ya leo.
Hakika.
Na ya pili pia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya shirika langu la Ndugu wa Francisco wa Kapuchini, ambao bila wao pengine mimi nisingekuwa hapa, lakini kwa sababu yao mimi niko hapa.
Ndiyo. Hongera.
Kwa nalishukuru shirika langu na ninashukuru kwa namna pekee pia wazazi ambao bila wao haya yote pia yasingekuwepo.
Hakika.
Na mwisho nipende kuwashukuru ninyi nyote na watu wote wenye mapenzi mema walionisindikiza hata kuifikia siku ya leo. Nasema asanteni sana ndugu zangu wapendwa.
Asante sana, asante, tunashukuru.
Sasa najibu sasa swali lako.
Karibu sana baba.
Umeniuliza kwamba ilikuwa ngumu namna gani kufikia hatua hii.
Kabisa.
Umeuliza swali sahihi, lakini jibu lake ni jepesi sana. Jibu lake ni kwamba hata mimi sijui, ni mapenzi ya Mungu na Mungu ndiye aliyewezesha yote.
Kabisa kabisa.
Niko hapa kwa sababu ya Mungu na ndio maana namshukuru Mungu.
Hongera sana baba.
Asante.
Hongera sana. Kama alivyosema mwenyewe kwamba swali ni gumu lakini jibu ni jepesi sana. Lakini nikupongeze, wanasema moyo usio na shukrani huvuta mema yote. Pamoja na swali ambalo umeulizwa ambalo ni la msingi, lakini umeona usianze kujibu kwanza, utoe shukrani. Na kushukuru ni kuomba tena. Sina shaka unaomba kuombee pia.
Amina. Amina, amina ni wazi.
Asante sana. Hongera sana baba katika wito huu ambao umemuitikia Mwenyezi Mungu na umeingia katika shamba lake kwa ajili ya kumtumikia. Na leo katika homilia tumeshuhudia kwamba baba askofu mkuu amewahusia mambo mengi sana, lakini jambo la msingi kabisa ni kuishi vizuri wito wenu, ili wale ambao wanajiuliza hivi, mbona ni wengi sana, kweli wao wameitwa wote wale, wameitwa wote wale, kupitia maisha yenu watu waone kama kweli Mwenyezi Mungu aliwaita na mliitikia na mlikuwa sahihi kabisa kupita katika njia hiyo. Labda nini malengo yako wewe kuelekea katika wito wako huo, kuishi wito wako huo wa kipadri?
Malengo yangu mimi ndugu mtangazaji, nikiongea kwa lugha nyingine ngumu au nyepesi, naweza nikasema mimi sasa ni chombo cha Bwana.
Ndiyo.
Nikiwa na malengo yangu naweza nikaenda kinyume na Bwana. Mimi malengo yangu ni mapenzi ya Mungu kwangu yatimizwe, na mapenzi ya Mungu kwangu yatimizwe.
Yatimizwe.
Kwa hiyo sina malengo ya pekee. Lengo langu ni moja, kumshika Mungu na kufanya kile atakachoniagiza na kwenda kule atakakonipeleka kwa ajili ya mapenzi yake. Sina jambo la ziada isipokuwa ni kwa ajili ya Mungu. Nilipokuambia kwamba Uliponiuliza kwamba safari ilikuwa ngumu namna gani, jibu langu lilikuwa ni kwamba Mungu ndiye aliyewezesha yote. Asingekuwa Mungu nisingekuwa hapa. Kwa sababu ya Mungu niko hapa. Kwa hiyo mimi malengo yangu ni kusimama kwenye mwito wake Mungu na kusimama kwenye mapenzi yake Mungu katika maisha yangu.
Hongera sana baba.
Asante sana.
Nina imani wakati unaanza safari hii ya kujongea altari ya Bwana, mwanzoni kabisa ukianza pre-form 1, pengine mlikuwa wengi sana. Lakini nikikuuliza leo utaniambia ile idadi ambayo mlianza nayo sio ambayo mlimaliza nayo.
Yeah. Ni kweli.
Kabisa.
Ni kweli.
Unafikiri ni nini hasa ambacho kinawafanya watu waondoke kwenye ile njia ambayo walianza mapema kabisa ya kuitikia wito wa Mungu kwa ajili ya kujongea altari ya Bwana, lakini baadaye wanaondoka? Unafikiri changamoto kubwa ni nini?
Tunaishi katika dunia yenye changamoto nyingi. Na lakini jambo la msingi la kutambua ni kwamba wito sio uamuzi wa mtu. Wito ni sauti ya Mungu inayosikika moyoni na akilini mwa mtu, kumtaka aishi maisha namna fulani. Na kwa njia ya wito wetu huu wa utawa au upadre, ni Mungu mwenyewe ambaye anawezesha yote. Kwa hiyo la kwanza ni kwamba ni jambo la Mungu lenyewe. Sasa tunapoitikia wito sisi, tunapoanza hatua za malezi, kuna mambo mbalimbali ambayo yanatokea. Unaweza ukaingia alafu ukatoka, usilaumiwe. Kwa sababu inawezekana baada ya kuingia umetambua wito kwamba kumbe wewe hukuwa na wito wa upadre wala utawa, ulikuwa na wito mwingine. Nayo yanaweza kuwa maongozi pia. Lakini pia unaweza ukaingia katika utawa huo au upadre na ukatambua thamani ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliyekuita, ukashikamana naye, kwa vyovyote vile utafika salama. Ila kwa sababu ni duniani, wakati mwingine tena kunakuwa na changamoto zingine za ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Anaweza mtu akawa mwema lakini akashindwa kufikia malengo yake kwa sababu mbalimbali, kwa sababu pia shetani naye yupo na anafanya kazi. Na ndio maana ninawaomba ninyi ndugu zangu wapendwa kuendelea kutuombea sana sisi tulio katika wito huu, walio njiani na wale ambao wamefika, ili tuendelee kujikabidhi zaidi mikononi mwake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini pia changamoto nyingine ndogo ningeweza kusema ni kwamba dunia hii tuliopo inaweza kujikuta kwamba tuna matarajio mengi sana. Sisi tuliopo katika wito, lakini hata ndugu zetu wa familia yetu, yale matarajio ya kibinadamu tukiapa nafasi kubwa na kipaumbele, yakaanza kuongoza maisha yetu, au wanafamilia wakasema yaongoze maisha yetu kwa ajili ya faida zingine ambazo haukuwa wito wake Mungu, haukuwa mpango wake Mungu, basi wito unaweza kuishia njiani.
Kwa kweli.
Kwa hiyo niseme hivi, pamoja na kusema tunawaombea, tunaomba hata ninyi wanafamilia, ninyi ndugu jamaa na marafiki na watu wote, endeleeni kuwa na mapenzi mema ya kutusaidia kuishi wito wetu na kuwasaidia ambao hawajafikia katika mito yao kufikia wito huo, maana ndio kusudi na lengo la Mungu katika maisha yao.
Asante sana baba. Labda tunajua kwamba yako mashirika mengi ya kitawa ambayo yapo katika kanisa. Hebu tuibie siri. Kwa nini ndugu wadogo wa Francisco na sio mashirika mengine?
Nafikiri hili swali ni zuri, lakini nikitaka nilieleze kwa kina linaweza likahitaji historia ndefu kidogo.
Japo kwa ufupi tu.
Ila kwa kifupi tu ni kwamba nilivyotangulia kwamba mambo yangu nimeona ni Mungu ameongoza. Nilipopata wito nikiwa mtoto mdogo sana. Nilipopata wito mimi nilitikia nikasema, Mungu nitakuwa kasisi katika kanisa lako. Lakini nilikuwa sijui kitu kinachoitwa watawa. Mpaka ninapokuja kumaliza form 4 naenda form 5, mimi nikawa sijui habari ya utawa wala maana ya utawa. Lakini nilikuwa na lengo la kwamba nitakuwa padre wa jimbo. Ulipofika mwaka 2011 nikakutana na watawa wa shirika la Wakapuchini, wa Francisco wa Kapuchini, nikiwa katika masomo yangu ya advance pale Pugu Sekondari, Dar es Salaam.
Ndio. Oh, Dar es Salaam.
Akaja brother mmoja akaeleza kuhusu miito, akaeleza pia kuhusu wa Francisco, Mtakatifu Francisco, na akaeleza kuhusu wa Francisco na shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini. Baada ya mazungumzo yake nikagundua kwamba Alichokuwa nakiongea pale kilikuwa kinaakisi kilicho moyoni mwangu. Maana mimi nilikuwa tayari nampenda Francisco hata kama sikumfahamu, na nilikuwa namuishi hata kama simjui, na nilikuwa na lengo la kufanya aliyokuwa anaishi. Kwa nini nasema hivi? Ulipofika wakati fulani, kabla bado sijafanya maamuzi ya kuingia kanisani, nilisema mimi hata mambo ya kuoa sitaoa. Kwa nini? Kwa sababu ninatokea kijijini, lakini niliona kuna maskini wengi sana. Kwa nikasema watu hawa ni maskini na hakuna kitu cha kuwafanya watajirike. Sasa mimi badala kuingia kwenye maisha haya nikafanya shughuli zingine za kuhudumia kikundi kimoja cha familia, mimi nitakuwa mtu, nitasoma sana shule, nitakuwa tajiri mkubwa, nianzishe viwanda, mashule na nikawasomesha watoto wa maskini walioko katika kijiji changu. Hiyo ndiyo ikawa mission yangu. Umeona? Na baadaye nilipopata wazo la kuwa padre, kuna father mmoja niliona mfano wake nikaiga, nikasema kumbe hata nikiwa padri bado naweza kuwasaidia watu wa Mungu kama yule padre alivyokuwa anafanya. Kwa nilikuwa na malengo mazito makubwa ya kuyatoa maisha yangu kwa ajili ya watu. Sasa alipokuja yule brother kumweleza Mtakatifu Francisco wa Asisi, nikagundua kwamba ni mtakatifu ambaye hakuishi kwa ajili yake. Alitoa huduma yake kwa ajili ya kuwasaidia walio maskini. Kwa pamoja na tunu na karama nyingi za Francisco, hiyo ya kujitoa kwa ajili ya watu na kuishi na watu walio wadogo na kuwasaidia watu na kuwa kama chombo cha Mungu kwa ajili ya watu limenivuta. Na ndio maana mimi ni ndugu Francisco Mkapuchini.
Kwa hiyo usingekuwa padri ungekuwa tajiri sasa.
Nafikiri isingetokea mimi kutokuwa padri kwa sababu Mungu aliniandikia hili.
Oh, kwa sababu nikajua ningetembea na lile lengo kwamba sasa mimi nabidi nitafute pesa. Of course lengo ni lile lile moja. Tukupongeze baba.
Ile ilikuwa ni njia tu ya kupita kimawazo ya kibinadamu kunipeleka kwenye kusudi la Mungu.
Oh, ni kweli. Hongera sana baba.
Ndio. Asante sana, nashukuru sana.
Tukupongeze, tukupongeze. La mwisho kabisa, ujumbe wako kwa vijana wengine ambao pengine wanasikia wito ila bado wanasita sita na kuvutwa na mambo ya ulimwengu. Neno lako kwao ni lipi?
Kwangu mimi neno langu kwao hawa ndugu zangu wapendwa, kwanza ningependa kuwashauri na kuwaomba katika yote tupendekeze na tupendelee kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu, tukiwa kama watu wa sala na watu wa kutambua kwamba dunia hii ina mambo mengi lakini yanapita, ila moja halipiti, kubaki na Mungu. Kwa hiyo uwe makini kusali na kumwomba Mungu na kuomba msaada wa watu ambao wanaufahamu, watu wa kanisa wakusaidie utambue wito wako. Maana ukiutambua wito huo, Mungu atakujalia pia neema za kuishi na kuishika ili uweze kufikia mapenzi ya Mungu. Lakini lengo lisiwe kutafuta njia nyepesi ya maisha au maisha mazuri. Lengo katika wito ni kumtumikia Mungu. Ukiwa na malengo mengine, changamoto zikitokea utakimbia. Lakini ukiwa na lengo na Mungu, hata wakati wa changamoto na magumu, wewe utasema mimi nabaki na Bwana. Kwa hiyo sisi pia tuendelee kuwaombea, tuendelee kuombea miito katika kanisa Katoliki ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwaita vijana wengi, kuwaita watu wengi katika shamba lake. Asante sana.
Baba, tukushukuru sana. Mimi sio mtaalamu sana wa kufuatilia masuala ya uongeaji, lakini tu niseme parokia ambayo itampata baba imepata kitu kikubwa sana. Naonea wivu. Naonea sana wivu. Baba, kwa mazungumzo tu haya machache, kwa kweli unaonekana una kitu. Mungu akubariki sana baba. Tukutakie utume mwema. Na najua mwanzo ni mgumu, lakini Mungu ni mwema.
Asante sana.
Sisi kama waamini, ulikuwa ni mtoto sasa, lakini sisi sote hapa tunakuita baba.
Amina.
Maana wewe ni baba yetu. Kwa hiyo unaona ni jukumu gani, ni namna gani una jukumu kubwa sana la kusimamia kanisa la Mungu. Nami kwa faida na kwa niaba ya watazamaji tukutakie utume mwema na maendeleo mema ya kikasisi. Mwenyezi Mungu akubariki na kila la heri baba.
Amina, asante sana na Mungu awabariki sana ninyi nyote, na nawatakia pia majukumu mema na utume mwema.
Amina. Asante, tunashukuru baba.
Asante sana.
Amina. Asante sana. Haya. Wewe tukuombee nani?
This is Mbughi TV.
Habari, kazi na sala.